K Mziwanda, mambo vipi?
Safi kama kawaida.
Mbona kama mudi yako imebadilika hivi?
Ah, no, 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 ni kifua. Nimetumia muda mwingi sana leo kuzungumza, so ni kifua tu ambacho kinanisumbua.
Matokeo leo umeonaje kwanza?
Matokeo mazuri, nimefurahi. Congratulations kwa Mazembe, wametoa ushindani mkubwa, na sisi tulikuwa tunataka timu ambayo itatupa challenge ya kweli, sio inaogusagusa. So binafsi I feel proud na nawapongeza Mazembe, pia nawapongeza Simba Sports Club. Tumepata kile ambacho tunakihitaji kwa maana ya kukiona kikosi, lakini pia tumeona ni kwa jinsi gani wachezaji wetu wana uwezo. So binafsi yangu sioni kama ni matokeo ambayo yananiumiza. I feel happy. Binafsi I feel happy kwa sababu uwanja umejaa, wana Msimbazi wamejitokeza kwa wingi sana. Watu wameenjoy burudani mbalimbali, wameenjoy soka, wameenjoy pila makorokoro, wameenjoy, yani watu wamefurahi, wamefurahi. Na mimi binafsi nimefurahi kwa sababu nimepoteza na timu bora. Simba ni timu bora, kupoteza na timu bora na kurekebisha makosa ambayo yametokea sio dhambi. So binafsi yangu niko sawa and I'm feel happy.
Yanga walipoteza siku ya wananchi, mashabiki wa Simba wakaongea sana. Leo hii mmepoteza nyie, au na lipi la kuwajibu mashabiki wa Yanga huko nje?
Mimi siwezi kuwajibu watu ambao wameshatoka kwenye washalitia aibu taifa. Siwezi kuwajibu. So watu ambao wamelitia aibu taifa binafsi yangu siwezi kuwazungumzia. Msitufananishe na wao. Hatupendi na tunachukia, hatutaki. Kwa nini mnatulazimisha? Yaani mtu ambaye anakodi ndege ambayo ina jina la Tanzania yetu, anaweka tena na chapa, aenda kutangaza utalii, anaenda kutia taifa aibu. Tageti ya wanamsimbazi ama timu ya Simba sio kushinda siku ya Simba Day ama kufungwa siku ya Simba Day. Ndio maana mimi nakwambia nimefungwa, nimepoteza and I'm feel happy cause tulichokitaka tumekipata. Sijui umenielewa. Lakini tageti ya wanamsimbazi ama timu ya Simba ni kutetea ubingwa. Kwanza kutetea ngao ya jamii ambayo ni tarehe 25, kutetea ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara, kufika hatua ya nusu fainali. Hizo ndio tageti kubwa. Sasa wao tageti yao ilikuwa ni kufika sijui group stage. Maskini wame naumia sana. Kwa nini wanatutia aibu wao? Kwa nini wanatudhalilisha? Yaani kwa nini tunaonekana Tanzania ni kichwa cha mwenda wazimu kwa kijitimu ambacho kwa timu ya Instagram? Why tunaonekana sisi yani Tanzania yote yani hatueleweki. Binafsi yangu target ya timu yangu ndio hiyo, kufika hatua ya nusu finali ligi kuu, amini ligi ya mabingwa Afrika, lakini pia kutetea ubingwa wa Tanzania bara, lakini pia kutetea ngao ya hisani. So hiyo ndio target ya Simba. Sijawahi kuona press imeitwa na msemaji ama kaimu msemaji akasema target ya Simba ni kushinda Simba Day. No, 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 no. So mimi binafsi niko proud, niko happy, najivunia kikosi changu, najivunia ushabiki wangu, najivunia wana Simba wenzangu, tumejitokeza kwa wingi, nimeenjoy, nimefurahi. Yeah.
Okay. Nimesikia baadhi ya mashabiki wakati wanatoka baada ya mechi kuisha wakitaja jina la Chama kuwa kama angekuwepo basi mpira ungekuwa mzuri zaidi, hakuna nafasi angeweza kuzimaliza vizuri zaidi. Kwako kama shabiki imekaje? Comment yako ni ipi?
Mimi sijasikia hizo, lakini mashabiki tunatofautiana. Sidhani kama ni kweli wamezungumza hivyo ama hawakuzungumza. Bado sioni kama kuna pengo la Chama linaonekana, kwa sababu tunaye mfalme Lal Bwalya Super Maestro ameonyesha kiwango bora sana leo. Peter Banda ameonyesha kiwango kizuri sana leo. Sijamuona vizuri Sako kwa sababu leo hakuwa na mchezo mzuri na wala simlaumu kwa sababu tunatoa nafasi kwa mara nyingine, naamini tutafanya vizuri zaidi. Sidhani kama kuna pengo la Chama na Miquissone kwa hivyo ambavyo wamezungumza. Wana Msimbazi sisi ni waelewa sana. Yaani sana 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 sana. Tofauti na timu nyingine zozote zile. Sidhani kama sasa hivi ni sababu ya kumtupia lawama mchezaji. Utakuwa wewe ni mtu wa hovyo sana. Wala kutupia lawama uongozi, utakuwa ni mtu wa hovyo sana. Unaona mwalimu alikuwa anafanya hesabu zake, anahakikisha kila mchezaji anaingia uwanjani, amefanya hesabu kwa ajili ya kuona, kutuonyesha wana Msimbazi kwamba Wachezaji wenu hawa, sababu zilikuwa zinafanyika, wachezaji mbalimbali wanatoka, wanaingia, wanatoka, sio kwa lengo la kushinda, japokuwa tungeshinda tungefurahi zaidi. Tumefungwa, tuna enjoy, tumeona soka zuri, Mazembe tumetupa challenge ya ukweli, challenge ya dhati, tumepata burudani, tumefurahi. Kikubwa ni kwamba naumia, nafsi inaniuma kuona kuna kibwengo mmoja ameenda kulitia taifa aibu. Basi hicho ndio ambacho naumia. Tena nje ya nchi ameenda na ndege ya Tanzania, amebandika sijui na yani kaliaibisha taifa.
Kaiaibisha.
Mimi yani unakwenda kutangaza mlima Kilimanjaro unautia aibu.
Visit Kilimanjaro imeisha.
Kwa hiyo hivyo mimi I feel happy, niko happy sana leo. Naamini hata mashabiki wa Simba watakuwa wako happy. Sisi ni waelewa, timu yetu inaongozwa kiweledi, uongozi wetu sisi wenyewe mashabiki ni kiweledi. Sisi kuna watu tumepangiwa mechi tu ya nanio ya ligi kuu Disemba, washaanza kusema Simba wanabebwa mtihani. Kwa hiyo sisi binafsi tunajisikia raha, tunasikia burudani. Mimi nimekuja kufuata burudani, nimeipata. Hatujashinda, it's okay. Na ni rekodi ya Mazembe na Simba. Simba hakuwahi kufunga Mazembe zaidi ya kupata naye draw. So mara nyingi amekuwa akipoteza. So hivyo nimepoteza na bingwa mara 5 ligi kuu ya mabingwa Afrika, nimepoteza na timu bora, nimepata challenge ya dhati kwa sababu sisi wenyewe tupo kwenye mashindano ya klabu bingwa, hatuwezi kucheza na timu ambazo tukizichukua tutazipiga 3, 4, 5. No, no, no. Hivyo mimi I feel happy. Yeah.
Ni kweli kuwa ndoto ya K Mziwanda siku moja ni kuwa msemaji wa Simba?
Sidhani kama hiyo ndio ndoto ya K Mziwanda. Mziwanda ni shabiki. And namshukuru Mungu kwa mara ya kwanza leo nimeweza kuhost shughuli kubwa ya kitaifa, uwanja ukiwa umesheheni watu 60,000. Hii ni rekodi kubwa sana kwangu. Najisikia furaha. Shukrani sana kwa mashabiki wa Simba, wamenipokea nikiwa kama shabiki mwenzao. Sidhani kama Mziwanda ana hiyo ndoto, kwa sababu mimi huwa naangalia maslahi sana ya klabu yangu. Klabu yangu ni klabu, mimi ninaposema sitoshi namaanisha bado mimi bado ni mchanga sana. Kuna vitu natamani kujifunza kwenye hili soka. Sio kwa sababu wananikubali wananipenda ndio niende nikawe msemaji. Japokuwa kuna muda Mwenyezi Mungu analetaga tu baraka zake, hata kama wewe hujaamua, ni muda unakuja, inatokeaga automatic. Time yako ikifika imefika tu. So hiyo sio ndoto yako Mziwanda kwamba anataka kuja kuwa msemaji. Mimi yoyote atakayechaguliwa kuwa msemaji wa Simba Sports Club, I feel happy, nita support kwa kiasi kikubwa. Mimi timu yangu naipenda, sina mapenzi na hii timu, nina mahaba. Kwa hiyo kuna tofauti wa mapenzi na mahaba. Mahaba hayaishi, mahaba yapo siku zote. Kwa hiyo hivyo sidhani kama hiyo ndio ndoto ya Mziwanda. Mziwanda ndoto yake ni kuona Simba inaendelea kuwa juu, Simba inaendelea kupata matokeo, Simba inaendelea kufanya vitu vikubwa. Kwa hiyo ndoto ya Mziwanda hivyo. Jamani, asanteni sana.